Ni zamu ya hawa wanaonyesha ukakamavu.
Uwanjani wataonekana wakipita kwenye vikwazo. Mheshimiwa mgeni rasmi, kwani askari akiwa katika shughuli za kiaskari hukutana na vikwazo mbalimbali kama inavyoonekana, wataruka kwenye vikwazo kama unavyowaona vijana. Tuwapigieni makofi jamani, tuwapigieni makofi vijana wetu. Hilo ni taifa letu la kesho.
Wamemaliza kuruka kwenye mioto, moto ule ukiwa unawaka kweli kweli. Vijana wameenda wameruka, ukakamavu tangia wakiwa wadogo, na wako haraka haraka wamemaliza hiyo, wametoa vile vifaa vya moto, wanaunganisha kitu kingine. Ni maonyesho ya halaiki ya kumbuka. Naam, hii ni ile ya kamba, wanataka kupita juu ya kamba. Utaona uimara na ukomavu wa vijana hawa watakapokuwa wakipita juu ya kamba hiyo ambayo inatengenezwa hapo kwenye uwanja. Tayari washatengeneza zile nguzo mbili za kamba. Haya, wanakwenda sasa kupita juu ya kamba.
Sasa wanakwenda kupita kwenye kamba kwa miondoko mbalimbali.
Angalia sasa, anakwenda kupita juu ya kamba. Kijana yule
Mimi na wewe hatuwezi kupita kama hivyo.
anapita juu ya kamba akiwa na bunduki yake.
Tuwapigie makofi vijana wetu.
Kijana mdogo huyu anafundishwa ukakamavu na ukomavu, ili akija kuwa na umri ule wa kufikia sasa steji za mikiki mikiki ya kijeshi, anakuwa yuko imara, amewiva. Angalia namna anavyopita juu ya kamba, kamaliza. Haya, mwingine naye anakuja. Angalia vijana walivyoshupavu. Haya, angalia jamaa huyo anapita juu ya kamba. Angalia jamaa yule anapita juu ya kamba pale. Naam, amemaliza. Atakuja sasa mwingine, kijana mwingine sasa naye anapanda. Huyu sasa tofauti, yeye anakwenda analalia kamba. Angalia, analalia kamba, anapita. Anasema ana crop, anakwenda huyo. Naam, ni ukomavu wa aina yake na ni mazoezi pia. Wale wenye vitambi vitambi sidhani kama wataweza hii. Wanaanza kujihami, lakini kama una kitambi hivi na huna mazoezi ya kutosha, ile shughuli kwa kweli inaweza ikakuchwea ukaishia katikati tu. Naam, ni maonyesho hayo ya kupita juu ya kamba inaonyeshwa na vijana hawa wa halaiki hapa katika maadhimisho ya miaka 51. Tuone huyu naye anataka kupita juu ya kamba, anatembea au la? Yeye huyu unaona anatembea, anapita juu ya kamba kwa miguu yake. Haya, huyu hapo, tuone naye anataka kufanyaje. Wanafungua zile waya, naona pale, huyu hapo, na linatengenezwa umbo lingine. Lile umbo na lile onyesho limemalizika la kupita juu ya kamba. Kijana wa kwanza alipita ananing'inia, wa pili akapita anapita miguu ikiwa chini, na wa mwisho alipita akiwa katika ule mtindo wa crop. Wanaendelea kutengeneza maumbo mbalimbali. Vijana wa halaiki, ukiangalia ni vijana wadogo, lakini wanaonyesha uwezo mkubwa.
Mheshimiwa mgeni rasmi, vijana wa halaiki lugha ya uwanjani wanaendelea kutuonyesha mambo mbalimbali.
Wanatengeneza umbo lingine,
Hivi sasa watatengeneza umbo la meli ya kivita, wakionekana ndani ya meli hiyo wakifanya mazoezi.
wanatengeneza umbo la meli.
Hao ni askari wanamaji.
Hii ni meli ya kivita ambayo ndani yake utaona askari wakiendelea kufanya mazoezi, wakipanda juu ya minara na wakifanya mambo mbalimbali ndani ya meli hiyo. Hii yote ni kuonyesha uimara na ukomavu wa vijana wa halaiki katika kuonyesha michezo mbalimbali, ikiwa ni maadhimisho ya miaka 51 ya Muungano.
wa iliyokuwa Tanganyika na Zanzibari, na hii haijawahi kuonekana katika maadhimisho mbalimbali, vijana wa halaiki kufanya michezo mingi hivi, ikiwa ni pamoja na hii ya ukakamavu, hii ya kupanda nguzo na mingine mingi ambayo tunaiona mipya. Na kule kwenye kitabu bado mambo yanaendelea. Sasa kitabu kimechora mizinga, kimechora maonyesho mbalimbali na vifaru vya kivita, lakini na mizinga na vitu mbalimbali vinavyoashiria ulinzi na usalama wa taifa hili la mashariki mwa Afrika. Huku askari nao wale pale katikati wakiendelea kufanya yao. Angalia huyo namna ambavyo anatumia staili ya kupanda juu ya nguzo. Nimeeleza mwanzo, wale wenye vitambi, miili mikubwa mikubwa, wasiotaka mazoezi, hii kwao inaweza ikawa ni mtihani mgumu. Na ni burudani aina yake, ni burudani aina yake kweli kweli, sio rahisi hivyo kama unavyodhani. Mwingine anapanda huyo, haya, ananing'inia angani, sio rahisi hivyo. Ndio maana kila mtu anajaribu kuangalia wanafanyaje. Haya, anapanda mwingine huyo, angalia mazoezi hayo. Aha, labda komando wale wangeweza kufanya hiyo. Haya, anashuka huyo, ameshuka bila kugusa ile kamba, bila kugusa ile nguzo. Haya, mwingine huyo anapanda kufunga kamba. Tutaona maonyesho mengi ya sarakasi pamoja na haya ya uwezo mkubwa wa vijana ambao wanaonyesha hapa kuhusiana na kuning'inia angani, kuhusiana na michezo ile ya sarakasi. Angalia haya, tuone anafanya nini. Mguu ule umening'inia juu. Nakumbuka tulivyokuwa wadogo tulikuwa tukifanya michezo namna hii. Haya, haya, anapanda juu, anapiga sarakasi juu juu kabisa.
Tuwapigie makofi vijana wetu, kwa kweli inapendeza sana, inafurahisha.
Ni sarakasi acrobatic ya aina yake inaonyeshwa pale juu na vijana wa halaiki.
Hata mimi na wewe tukiambiwa tufanye zoezi lile hatuwezi.
Anazidi kusonga juu. Ni maadhimisho ya aina yake, ni maadhimisho ambayo yanashuhudia maonyesho mbalimbali, kuachilia mbali maonyesho ya gwaride, gwaride la ndani, gwaride la nje, maonyesho ya ndege, lakini pia maonyesho haya yanayoendelea sasa ya vijana wa halaiki katika kuonyesha michezo mbalimbali na kuonyesha kwamba wao nao ni wakakamavu na wanaweza. Hii ni onyesho la ukakamavu ambalo linaonyesha na vijana wa halaiki wanashusha sasa ile nguzo.
Mheshimiwa mgeni rasmi, vikosi vya ulinzi na usalama vitapita mbele yako kwa mwendo wa kutoa heshima. Pia na kikosi cha komando kitapita mbele yako kwa mwendo wa kunyakua.
Vijana hawa watapita mbele ya Mheshimiwa Rais kutoa heshima, lakini pia katika hiki kikosi kuna vijana wa komando, utawaona wakipita kwa mwendo wa kunyakua.